Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika mlango wa adhana na leo tunaingia kaifiyatihi, kaifia ya adhana, yani jinsi ya uadhiniwaji wake ukoje. Kaifiyatihi, kaifia ya adhana. Warada al-adhan, imepokelewa adhana bikaifiyatin thalathi, kwa sura tatu au kaifia tatu. Warada al-adhan, imepokelewa adhana au kuadhini bikaifiyati thalathi, kwa sura tatu au kwa kaifia tatu. Nadhkuruha, tutazitaja fima yali, kama hivi ifuatavyo. Awalan, kuna kaifia ya kwanza au sura ya kwanza, tarbi'u takbir, kuleta takbira nne. Tarbi' yani arba'a, tarbi'u takbiri, kuzifanya nne takbira. Al-awwal, zile za kwanza. Wa tathniyatu albaqi, alafu ukafanya tathniya, ukafanya mbili mbili, baki al-adhana, adhana iliyobakia, bila tarji'in, pasi na kurejea kwenye kalimatu tauhidi. Bila tarji'in, mbili mbili, pasi na kurejea. Ma ada kalimati tauhidi, ukitoa lile neno tauhidi la ilaha illa Allah lile, fayakunu adadu kalimati, kwa maana hiyo itakuwa idadi ya maneno yake 15 kalima, ni maneno 15. Awalan, aina ya kwanza tarbi'u takbiri, ni kuzifanya nne takbira. Tarbi'u takbir al-awwal ni kuzifanya takbira nne pale mwanzo, wa tathniyatu baqi al-adhana, na ukazifanya mbili mbili adhana iliyobakia. Maanake pale unafanya Allahu akbar Allahu akbar, hizo mbili unarejea tena Allahu akbar Allahu akbar, takuwa takbira nne. Hii ndio tarbi'i takbir. Alafu iliyobakia unakwenda na mbili mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna, unakwenda na mbili mbili, ukitoa tu kalimati tauhid ile inakwenda mara moja, haiwa mara mbili. Kule mwisho la ilaha illa Allah, hurejei tena, sema la ilaha, sawa. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa, ile la ilaha ndio kalimatu tauhidi. Ile tu unaitoa, haifanywi mara mbili, ni mara moja. Lakini mwanzo takbira nne, alafu zilizobaki mbili mbili, unatoa nini? Kalima tauhidi tu peke yake, haifanywi mara mbili. Hii ndiyo riwaya ya kwanza iliyopokelewa. Nasema tarbi' takbira, kuzifanya nne takbira al-awwal za mwanzo, wa tathniyatun baqi al-adhan, na ukazifanya mbili mbili iliyobaki, yale maneno yaliyobakia ya kuadhini mbili mbili, bila tarji'i, pasi na kufanya tarjii. Kuna adhana inaitwa ya tarjii, tutaiona ya kurejea. Hii inakuwa unarejea kwenye shahada mbili, kwenye ashhadu an la ilaha illallah na ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tutaona inshallah. Sasa hii ya mwanzo haina tarjii, bila tarjii. Lakini ma ada kalimati tauhidi, ukitoa lile neno la tauhidi ambalo la ilaha illallah, hilo halifanyi mara mbili, ni mara moja. Kwa hiyo fayakunu adadu kalimatihi, itakuwa idadi ya maneno yake ya adhana kwa adhana hii ni asharatu kalima, ni maneno 15 kalima, maneno 15. Sawa? Kwa ushahidi gani? Li hadithi Abdullah bin Zaid al-Mutaqaddim, kwa hadithi ya Abdallah mtoto wa Zaidi ambayo al-Mutaqaddim ishatangulia nyuma, ishasema ina maneno 15. Ni hivi tunahesabu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa? Takbira nne. Ashhadu an la ilaha illa Allah, Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. 15. Tuko pamoja? Ndio uhesabuji wa hayo maneno. Sio hesabu neno manake Allahu moja, akbar la pili, a ile Allahu akbar, Allahu akbar, umetamka maneno mawili yanaitwa. Sawa? Manne, si mawili. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, manne. Alafu ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili mbili zile zinabakia. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala sala, hayya ala sala, 10. Hayya ala al-fala, hayya ala al-fala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii kalima tauhidi ni moja. Kwa hiyo ina maana kalima zake zinakuwa ni 15. Hii riwaya ya kwanza ya adhana imekuja kwa maneno 15. Tupo eh? Sasa kuna wadhana, lakini huku kwetu zilikuwepo zamani, zimeondoka, tunashukuru. Lakini kwa wenzetu kuna adhana wanaadhini adhana za kibida. Hapo babani kwetu hapo. Nikisema babani mshanifahamu. Mtu akitaka kuadhini kwanza kuna ngonjera inaanzwa nyuma kwanza. Inna Allah, hasa alfajiri. Inna Allah, inna Allah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwa tajwidi, mimi ni tajwidi yao. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Anakuja na salatu alafu ndio Allahu akbar, Allahu akbar. Hii haipo. Na kwetu zilikuwa kuwepo baadhi ya misikiti, lakini zimepigiwa piga kelele. Kwetu kidogo imekuwa adimu hicho kitu. Allah atusaidie. Kwa wenzetu yapo tena misikiti mengi sana adhana za sampuli hizo, hasa swala ya asubuhi. Wanaanza na kusoma aya kwanza, mtu inna Allah, arudia tena inna Allah, mara ya tatu anaondoka inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ndio anaanza kufanyeje? Kuadhini. Hii haina mashiko. Kwa hiyo njia ya kwanza ni hiyo ambayo adhana itakuwa na maneno 15. Hii kwa mujibu wa hadithi tushaipita nyuma ya Zaid Abdullah bin Zaid, Tushaisoma nyuma. Ukihesabu ile ambayo ina takbira 4 alafu mbili mbili isipokuwa shahada, basi ukihesabu unapata maneno 15. Njia ya kwanza sahihi ya kuadhini ni hiyo. Ndio tulioizoea hiyo. Hiyo ndio tunaijua peke yake. Hizo nyingine kwetu kidogo mtihani, na akitokea mtu akiadhini basi utaanza kuchekesha tena. Nianze kuweka akiba, maneno ya akiba. Tukisoma hizo nyingine leo, watu wasijaanza kuwazini leo hizo azama, kwanza tukaanza kushangaza uko nje. Sio humu tutakuwa tushangae maana tushaona. Lakini uko nje watu wataanza watauliza azana ya nini? Sijui ya kishia hiyo au ya nani sijui. Kwanza tukishaisoma tukaelimishe. Tuko pamoja eh? Tukaelimishe. Thanian, sura ya pili, tarbi'u takbira, takbira nne kama kawaida, lakini watarji'i, alafu unarejea kullin minashahadatayn, kila moja katika zile shahada mbili, yani ashhadu an la ilaha illa Allah na ashhadu anna Muhammada rasulullah, pale unarejea mara mbili mbili kwa nne. Hiyo inaitwa adhana ya tarji'i. Tupo? Anasema tarbii takbira, takbira nne mwanzo, halafu watarji'i unarejea kulli minashahadataini, kila moja katika shahada mbili. Bimaana, kwa maana an yaqula almuadhinu, atakiwa aseme muadhini akifika pale kwenye shahada aseme ashhadu an la ilaha illa Allah. Akifika pale aseme hivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Aseme hivi Yakhfadhu biha sautahu, ainamishe sauti yake. Hapa unafanya sauti kidogo unashusha, eh? Maana unaazini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Kwenye shahada kwanza sauti unashusha, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kwa sauti ya chini eh? Thumma yu'iduha ma'a sauti, alafu arejee tena sasa kwa sauti ya juu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Uko mbele kama kawaida. Sheikh, kuisikia adhana? Ukiisikia utasemaje? Watu washaingia kwenye ushia, usijue washaritadi. Unasoma shahada mbili kama kawaida, lakini kwa sauti si ile kubwa, lakini si kwamba ndogo haisikikwi. Unaishusha tu kidogo, na hasa ukiwa kwenye maiki na maana itasikikwa. Halafu waizirejea tena zile kwa sauti kubwa sasa. Kwa hiyo ina maana zile shahada zinakuwa ngapi? Nne nne nne. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, mara mbili eh? Hizi zinakuwa kama ajwari, maana kwa sauti ya chini, alafu ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, alafu warejea tena kama hivyo, lakini kwa sauti kubwa sasa. Kwa hiyo inakuwa ashhadu an la ilaha illallah itakuwa mara nne na ashhadu anna Muhammadar rasulullah ni ngapi? Ni nne vile vile. Hii adhana inaitwa adhana ya tarjii. Kwa hiyo tuelimishe kwanza, sijaadhiniwa eh? Tuelimishe, halafu tukishaelimisha tuanze kuadhini, kwa sababu haya yaliyotukuta sisi yametukuta kwa makosa ya wale waliosoma na walimu walifanya makosa, ndio sasa yatupata haya, si yatupatayo. Yapi? Kwamba leo wewe ukiadhini adhana hii, shekhe, misikitini watu wataonyeshana vidole, yule yule, watakuona waajabu. Tupo eh? Sasa kwa nini utaonekana waajabu? Ni kwa sababu makosa ya mashehe zetu wameyafanya, kwamba wao mashehe zetu wayajua haya, kwa sababu kwenye vitabu yamo na wayajua, wameyasoma na pengine wamewasomesha watu, lakini hayakuingizwa kwenye utekelezaji. Kwa hiyo inabakia jamii haijawahi kusikia. Lakini lau kama walifanya, basi ingekuwa si ajabu, kwa sababu watu wangekuwa weshawahi kusikia. Kwa hiyo ukija ukifanya we hauwi mpya. Sasa ukija ukifanya leo shekhe, kwanza utakumbana na kitu kikubwa sana na maswali mengi na majina mabovu mengi utapewa wewe. Lakini kwenye vitabu ipo adhana ya tarjii. Hiyo ni adhana ya sampuli ya ngapi? Ya pili. Kwa maana hii ni kama ile ya mwanzo takbira nne, ila na kwenye shahada nazo vile vile ni nne nne. Ile ya mwanzo takbira nne kulikobakia mbili mbili, isipokuwa kalimatu tauhidi la ilaha ni moja. Hii takbira nne na shahada nne zilizobakia mbili mbili, tauhidi moja. Tupo? Kwa hiyo hii itakuwa maneno yake ni mangapi? 17. Tupo? Ile ya mwanzo ina kalima 15, hii itakuwa ina mangapi? 17, kwa sababu yameongezeka mawili. Tupo jamani? Thumma yuiduha ma'a sauti, kisha airejee tena shahada hizo pamoja na sauti kubwa. Ushahidi wa adhana hii inapatikana wapi? Fa an Abi Mahdhura, kutoka kwa baba Mahdhura anasema anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume allamahu al-adhana, alimfundisha adhana. Yani Abi Mahdhura alifundishwa na mtume kuadhini 19 kalima, 19 itakuwa eh? Maneno 19, tusema 17, kumbe ni 10 ngapi? Maneno 19 alifundishwa na mtume. Rawahu al-khamsa wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hebu tuiangalie 19 kweli. Allahu akbar, Allahu akbar, mbili eh? Allahu akbar, Allahu akbar, nne. Ashhadu an la ilaha illa Allah, kwa sauti ndogo kidogo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Turudi tena sasa eh? Ashhadu an la ilaha illa Allah, kwa sauti kubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. 19 eh? Kwa hiyo njia ya pili ya adhana iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufundishwa Abi Mahdhura, kafundishwa adhana ya tarjii ambayo ina maneno 19. Sawa jamani? Tena nasema hadithi hii rawahu al-khamsa, imepokewa na maimamu watano. Wakala Tirmidhi, na akasema Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahihu, hadithi ni hasan tena ni sahihi. Hiyo aina ya pili. Thalithan, aina ya tatu ya adhana, tathniyatu takbira, kuzifanya mbili takbira maa tarjii, lakini unafanya kurejea shahadataini kwenye shahada mbili. Hii takbira ngapi? Mbili. Sasa si nne tena, zile za mwanzo kawaida nne nne. Sasa zile takbira mbili, lakini kuna tarjii. Tukisema tarjii maana yake kwenye ile shahada unarejea kama tulivyopita hapa nyuma. Tathniyatu takbira, kuzifanya mbili takbira, maa tarjii shahadataini, pamoja na kuzirejea zile shahada mbili. Kwa maana hiyo, fayakunu adadu kalimatihi, hii itakuwa idadi ya maneno yake 17 kalima. Adhana hii itakuwa ina maneno 17. Kwa hadithi gani? Lima rawahu Muslimun, kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, an Abi Mahdhura, kutoka kwa Abi Mahdhura yule yule, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehema na allamahu, pia alimfundisha hadha aladhan. Kwa hiyo kafundishwa adhana sampuli mbili na mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupo eh? Alifundishwa adhana hii hivi: Allahu akbar, Allahu na mimi nishakosea kuadhini eh? Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Mbili eh? Mbili tu hizo. Ashhadu an la ilaha illa Allah kwa sauti ya chini kwanza hiyo eh? Ashhadu an la ilaha illa, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, sawa? Tupo jamani? Alafu ashhadu anna Muhammadar rasulullah kwa sauti ndogo, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sawa? Tunarejea tena, thumma yaudu, kisha arejee tena, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Tuko pamoja eh? Halafu anakuja nini? Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. 17. Hii ni adhana ya tatu. Sasa hii ndio uadhini, utarejeshwa, utakumbushwa Allahu akbar, Allahu akbar, alafu uende ashhadu, shehe, rudia tena, si ndio? Yaani uadhini tu Allahu akbar, Allahu akbar, alafu ashhadu an la ilaha illa Allah. Shehe, vipi una kimu vipi? Ni adhana sahihi kabisa, ipo imepokelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, amemfundisha Abi Mahdhura adhana kama hii pia nayo. Anasema thalithan, tatu, tathniyatu takbira, kuzifanya takbira mbili, maa tarji'i shahadataini, pamoja na kuzirejea shahada mbili. Fayakunu adadu kalimatihi, kwa hiyo itakuwa idadi ya maneno yake 17 kalima, ni maneno 17. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Muslim, wa hadithi iliyopokewa na Muslim, an Abi Mahdhura, kutoka kwa Mahdhura anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani yake, allamahu hadha aladhan, alimfundisha yeye adhana hii. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Thumma yaudu, kisha arudia tena hizo shahada. Fayakulu, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah marrataini, mara mbili hiyo eh. Thumma, kisha asema nini? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah marrataini, nayo mara mbili. Alafu hayya ala salah marataini, mara mbili hiyo. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah marataini, mara mbili. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo adhana ya aina ya tatu Kaifia hizi zote tatu jamani ni sahihi. Muadhini akipita yoyote katika hii hajakosea, na twatakiwa tuwe tuzipite ili na sisi vizazi vyetu tusijevipa shida hii tupatayo sisi. Sasa hivi kidogo impungua pungua baadhi ya mambo, lakini wale waliokuja kuyafanya mambo ya kisunna ambayo yapo kwenye vitabu yaliachwa kuja sasa walionekana wageni sana. Sasa hivi afadhali mwingine kwa kawaida. Kwa mfano, mwanzo ilianza mwanamke kuvaa nikabu, shekhe, ilikuwaje? Ilikuwa shughuli kila apitapo ninja. Wakikwajuni walikuwa wanaitwa watu wa Kikwajuni, si ndio? Watu ninja. Ninja. Shehe ataoneshwa vidole kile pahala. Kwa sababu ilikuwa hakuja mashehe si kwamba hawayajui yale, wayajua, lakini hawakuingiza kwenye kuyaamrisha na kutekelezwa. Walipokuja mashehe wakaanza kuyaamrisha na wakaanza tu kutekeleza, walionekana kioja. Lakini sasa ishakuwa kawaida. Hakuna mtu anavaa tena kaanza ninja. Sasa akaenda akivua huko mbele ndio watu washangaa, hii kavaa ninja kaenda kaivua mbele. Lakini kulipatikana tabu sana, na walioamrisha hayo waliitwa majina mabaya sana. Sasa na wewe leo ukija ukiamrisha hizi adhana hizi utaitwa we nani? Bidaa. Usikatae, kubali tu. Wewe utaitwa nani? Bidaa. Kumbe unaamsha sunna ya Mtume sallam ambazo zipo lakini watu wamezihama. Sasa amsha ndio unafanya kazi ile hadithi ya Mtume sallam aliposema man sanna sunnatan hasana, man sanna ay man ahya sunna, yule ambaye atahuisha mwenendo ambao upo, huo mwenendo hajauzua yeye, lakini umeachwa, yeye akauhuisha, basi anasema anapata ujira yake yeye na ujira wa yule kile atakayefanyeje, atakayefuata. Lakini kubali majina utakayotupiwa. Ukitupiwa mbida, haya tu, wewe songa mbele. Maana ile jina kila mmoja halitaki amtupia mwenzio. Yule afanyia ubida basi yeye hakubali kuitwa, atakuita wewe mbida. Wewe ukiadhini adhana hizi utaitwa mbida. Yule anayeadhini adhana ile ile ya kwanza inna Allah, yule atakuwa si nani? Si mbida. Tambo si anamswalia mtume bwana. Kweli imo kumswalia mtume kuja, lakini si pale mwanzo. Tutaona inshallah. Si pale wapi? Si pale mwanzo. Adhana ikiisha. Tutaona inshallah. Haya. Nambari 5, at-tathwib. Katika adhana kuna kitu kinaitwa tathwibi. Tathwibi ni ile as-salatu khairum minan nawm, ile ndio inaitwa tathwibi. Tuelewane uzuri eh? Kwa ukisikia tathwibi usiulize tena tathwibi ni nini. Tathwibi ni ile kwenye swala asubuhi unaposema as-salatu khairum minan nawm, ile ndio inaitwa tathwibi. Ni katika asubuhi. Anasema at-tathwibi, tathwibi wa yushra'u, inawekwa sheria lilmuadhini, kwa muadhini atathwiba, afanye tathwibi. Tathwibi nini? Wa huwa nayo an yaqula, ni kusema fi adhani subhi, katika adhana asubuhi, baada alhayya alataini, baada ya hayya la mbili. Yani kesha sema hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya, kesha maza hayya la mbili zote, aseme nini? Naam, aseme as-salatu khairu minan nawm, wala sio salatu khairu minan nawm. Sawa? Wengine wanaisema vibaya sana, salatu khairu minan nawm. As-salatu khairu minan nawm, hiyo ndio inaitwa tathwibi. Isemwe wakati gani? Wakati baada ya kumaliza hayya ala mbili, eh? Tupo pamoja? Sasa we ukitoka alfajiri unkosa usingizi, muadhini ukafika msikitini ukaza sala sala salatu khairu minan nawm, si pahala pake, haya hayamo. Upiga sijui almuslimina swala walmuslimati swala walmu'minina swala walmu'minati swala as-salatu khairun min, haya wayaleta ndio ubidaa wenyewe huo. Moto huo shuka na kuona unalala, ile unalojifunika ile unajifunika moto, yahusuna nini? Adhana hii haipo. Huko nyuma alikuwepo, lakini pia tunashukuru kidogo sasa hivi amepungua pungua, eh? Maana namkumbuka marehemu Sheikh Zagari, Allah mrehemu, ilikuwa ya masuala katika mtu aliyokuwa akiyapigia makelele hajawahi kukaa siaseme haya.
Kidogo yamekimbia, nyuma yalikuwa yapo misikitini mengi. Asubuhi kwanza hapaswi kuadhiniwa bwana, apiga makelele, mtamka mkitaka msitake. Na kuona unajifunika, Waislamu swala, waslimati swala, sijui nani swala, walmu'minina swala, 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 swala. Salatu khairu minan naum, salatu khairu minan naumi inasemwa kwenye adhana tena baada hayya ala taini, baada ya hayya ala mbili unaadhini tena sala ya asubuhi. Allah Mtume sallam kaeka adhana hizo, usipigie makelele, fanya kuadhini adhana moja nyuma ndio ya kuamsha huko. Haya mambo ya makelele, sijui sasa hivi saa ngapi, imefika saa 7, saa 10 na dakika ngapi sasa hivi, makelele ya nini? Adhana ya mwanzo, adhana ya mwanzo, si ndio? Pia hayo hayamo. Lakini sasa haya adhana ya mwanzo inabidi tuyaseme. Kwa sababu gani? Utaratibu wetu wa kuadhini si kama ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waadhini wangapi? Wawili kwenye sala asubuhi. Kulikuwa kuna Bilali na Abdullah ibn Ummu Maktum. Na Bilali ndo anaadhini pale nyuma mapema Ibn Maktum adhana yake ya ngapi? Ya pili. Kwa kulikuwa hakuna haja ya kusema adhana ya mwanzo akizani Bilali. Hata mtu akikurupuka tu akisikia adhana anajua Bilali. Bilali anaadhini ya ngapi? Ya kwanza, ajua ya mwanzo huyo Bilali. Hivi kwa mfano sasa waadhani wetu hapa, wewe kama hupo ukisikia wale waadhini wanaoadhini hapa, ukisikia sasa hujui kwamba huyo nani huyo? Unajua kwamba huyo ni fulani, au sio? Huyo ni fulani. Sasa ishajulikana kwamba muadhini wa mwanzo ni fulani. Wewe hata kama ulilala ukashtuka huu adhana yasomwa, una haja waambie adhana ya mwanzo, adhana ya mwanzo saa 10 na dakika fulani. Kuna haja ya kuambia adhana ya mwanzo? Unajua hiyo ya mwanzo. Na akiadhini mwingine unajua utakwenda valia kwa njia, unajua hiyo shehe ya mwisho hiyo. Lakini yule wa pili pia ni aseme jamani, ya pili hiyo, adhana ya pili, au sio? Sasa tusisababishe yote hayo. Haya hayamo. Tuacheni haya mambo ya kipumbavu. Maana tukisema wengine utakuwa kama tuwatukana. Sisi nilikuwa nataka sema hapo, lakini Allah tusamee. Mambo ya kibida sawa Hazikuwepo hizo adhana hizo. Watu asubuhi wanaamshwa kwa nini? Kwa adhana. Ikisomwa adhana ya kwanza mtu ataamka. Tupo? Na kama hakuamka ya kwanza, basi ikisomwa ya pili ataamka. Hakuamka zote, kaamka saa 4 za asubuhi, ndio muda wake wa kuswali. Tumepita hapa nyuma, ushasahau nyie nafikiri. Lakini ukapiga makelele mpaka wagonjwa waliokuwa usiku wa kucha hawajalala, time zile alala, shehe wapiga makelele we. Wengine wanakuja kutia Qur'ani huko alfajiri ile, asikiliza nani Qur'ani hiyo? Yapo misikiti tufanya hiyo. Au akamata yeye msafu apiga bomba zake afungua piga kiraa. Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u la wa ansitu, man alladhi yastami'u hadha al-qira'a wan nasu niyam. Nani asikiliza? Piga adhana. Mtu kaamka kwa adhana sawa, hakuamka ataamka ya pili, hakuamka ya pili kaamka saa 7 za mchana, ndio muda wake wa kuswali, kwa sababu udhuru wa sala unakubalika kwenye kulala na kusahau. Muda alipoamka ndio muda wake, ataamka ataswali. Lakini tusifanyiane mikelele. Wenzetu, niliona klipu moja, sijui kama ni hakika ile, sijui sina kama ni kweli au maklipu tu huwa yanatungwa na kurushwa. Hivi karibuni niliona klipu, sijui ilikuwa sijui Uganda, Rwanda, sijui kama sikosei, Rwanda kama sikosei, imepiga marufuku adhana za asubuhi. Imepiga marufuku adhana za msikitini za asubuhi na nyinginezo, kwa sababu wanasema zinapiga kelele, sijui kinyume na sheria yao, kufungua maiki sijui zaidi ya Messi hajui mambo ya nini, zaidi ya nini ngapi, sijui kuna viwango vya sauti. Kwa hiyo marufuku, serikali ipiga marufuku. Niliona clip, sasa sijui kama ni kweli au lipo zimerushwa tu, na sisi tusijepelekea kuja kuzuiwa kwa mikelele kama hiyo, tukuja sababisha uje ufanyeje, tuje zuiwe, maana mnafanya mikelele. Na anasema na kusema as-salatu khairu minan naumi.
Qala Abu Mahdhura, akasema Baba Mahdhura, ya Rasul Allah, alisema ewe mjumbe wa Allah, alimni sunnata al-adhan, nifundishe hasa sunna ya adhana ikoje. Faallamahu, basi akafundishwa. Waqala, na akasema, fa in kana salata subhi, ikiwa ni sala ya subhi, afundishwa hapo na Mtume. Fa in kana salatu subhi, ikiwa ni sala subuhi, qulta, sema hivi, as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Katika sala asubuhi aseme as-salatu khairu, hiyo ndio inaitwa tathwibi, lakini kwa swala ya asubuhi. Na kuna ikhtilafu za maulama, adhana alsubuhi ziko mbili, hii salatu khairu minan nawm yatakiwa adhana ipi? Kuna ugomvi katika maulama, ikhtilafu. Wako waliosema adhana zote mbili, wako waliosema ni adhana moja ya kwanza tu, adhana ya pili hakuna salatu khairu minan naum. Tuko pamoja? Na kila mmoja katika makundi haya ana ushahidi wake. Wale waliosema kwamba adhana zote mbili wanatumia hadithi ya Mtume aliyosema, alimwambia sahaba wake, idha qulta hayya ala alfalahi faqul as-salatu khairu, kwamba ukisema tu kimaso hayya ala alfalah sema salatu khairu. Unasema hadithi hii haijasema ukisema hayya ala alfalah, kwa hiyo hayya ala alfalah si unasema mote mote. Hakusema kwamba ukisema hayya ala alfalah kwenye ya kwanza ndio sema hivi. Kwa pamoja jamani? Wakasema kwamba ni adhana zote mbili. Kuna wengine wakasema si adhana zote mbili, ni adhana ya kwanza tu. Kwa sababu gani wasema kwamba hayya nini as-salatu khairu minan naumi ilikuwa akiisema Bilali na Abdullah bin Mahdhura huyu peke yake, na Bilali alikuwa akiadhini adhana gani? Ya kwanza. Halafu as-salatu khairu minan naumi manake nini? Tunajua kusema kwamba maanake ni swala bora kuliko usingizi, ndio? Swala ipi hiyo unayokumbushwa kwamba bora kuliko usingizi? Ni ya asubuhi. Narudia tena, as-salatu khairu minan naum, si ndio? Swala bora kuliko usingizi, muadhini akwambia. Ni swala gani hiyo muadhini ambayo anakwambia ni bora kuliko usingizi? Ni ipi? Ni hiyo swala ya asubuhi tuliofahamu ni hiyo, si ndio? Hapana, hiyo kila mmoja ajua kwamba swala ya faradhi asubuhi na usingizi havilingani. Tupo eh? As-salatu khairu minan nawm, maulama fasi kwamba ni swala ya qiyamu laili, ile suna kwamba pale wewe uliyelala ambaye hujafanya qiyamu laili wakumbushwa, je, wakati wapita huo amka usajapo rakaa mbili tatu. Wewe unakumbushwa uswali swala gani ya qiyamu laili? Haki qiyamu laili kwenye adhana ya pili kipo tena? Sisi tunafahamiana eh? Kwa ufupi kuna hizo ikhtilafu za maulama, sina uhakika, pengine mbele zitazungumzwa, sina uhakika zaidi, tutaona inshallah. Naam. Anasema kana, anamwambia in kana fa in kana salatu subhi, ikiwa ni sala ya subuhi, kulta sema salatu khairun minan naumi, as-salatu khairun minan naumi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hadithi hii rawahu Ahmadi wa Abu Daudi, imepokelewa na Ahmad na Abu Daudi. Wala yushra'un li ghairi subhi, hakuna sheria ya salatu khairu minan naumi zaidi ya sala ya asubuhi tu. Usije ukaadhini la asiri au magharibi au al-isha au sijui ukasema salatu khairu minan naumi. Hii ni kwa asubuhi tu. Hiyo tumeona jinsi ya adhana, kaifia zake tatu eh? Tunakuja kaifiatul iqama, jinsi ya kukim nayo. Kuna kaifiatul iqama, jinsi ya iqama. Hizi iqama nazo sisi tuna iqama yetu hiyo hiyo kaukankuvae, kama ambao na adhana yetu hiyo kaukankuvae, si ndio? Tulioizoea. Siku kiazinwa nyingine utaanza wewe kufanya ugomvi. Na ikama jamani, ziko aina nyingi zimekuja, si tuna yetu hiyo hiyo moja hiyo hiyo. Tunatakiwa tuwe tunabadilisha badilisha ili watu wazoee, waone kwamba kumbe iko hii, iko na hivi, iko na hivi. Shewe isiwe vitu vya ajabu ajabu, vije kaonekana vya ajabu. Yaani vile vilivyokuwa vinafaa kufanywa watu wavizoee, hatuvifanyi. Twafanya vitu ambavyo vilikuwa si vya.
Si vitu ambavyo vitakiwa vizoeke, tuwavifanya watu wavizoea. Nakumbuka kuna mzee mmoja siku moja darasani tulikuwa tunasoma adhana hivi hivi na ikama, akasema, anauliza swali, akaniuliza, ustazi, kule mtu akitaka kukimu kuchukua huu mkeka ukumbele akaukumuta pu, alafu akautandika, ni katika ikama? Si umenifahamu eh? Nikamuuliza kwa nini? Ananiambia kwa sababu naona kila imezoeleka misikitini mote, kila akiamba mtu kim sala kwanza anakwenda kukamata huu hapa wanaokalia imamu, na ukamata kwanza pu pu kautandika ndio akakimu. Hii ni katika ikama nayo? Si katika ikama, lakini ndio watu wanafanya mpaka yazoeleka. Kwa mtu yote leo ukimwambia akimu, kwanza lazima aje atandike nini? Ah, tuache, maana kama tunaanzisha kitu sicho. Watu wataona kwamba wewe leo ukiambiwa ukimu shehe unakuja kuchukua mswala umtandika. Na mwingine kidogo. Sasa wale wengine waliokuwa hawaendi darasani wakasoma, wataona kumbe ukitaka kukimu kwanza utandike mkeka kwanza, ukumte. Basi itazoeleka mpaka itakujaonekana sheria. Mtu kama kuna siku atakuja kimu kwanza hakukumuta ule ikama, waweza kuja kukimu upya. Kuna siku nakumbuka mwanafunzi wangu mmoja, kuna sehemu baada ya kusoma jinsi ya ikama, siku ya mwanzo akaanza kukimu hiyo ikama, kwa sababu ule msikiti tulishasomesha ndo kama humu, akaleta ikama hiyo, lakini wale mashehe wao darasani walikuwa wale msikiti hawakai, maana wajifanya washasoma, hawataki kukaa, wakawajua hawana cha kusomesha, hawana cha kuongeza. Wao wanzoea hiyo hiyo ikama yao moja walioizoea, ni mashehe wategemewa pale msikitini. Sasa yule mwanafunzi katika mwanafunzi mmoja siku hiyo akaja kai kimu hiyo, walikuja kimu pale pale, kamaliza kukimu kasimama shekhe kakimu tena pale pale. Halafu basi baya zaidi, hakumaliza kukimu pale pale, ikawa basi baada ya sala kasimama akapiga madongo, kwa maana vitu hakuna. Yule kijana aliyopigwa madongo akaambia watakatovukuliwa adabu, ngoja leo nikutuvukia adabu. Sheikh akaanza kujibiana naye, peana ushahidi, hama nake basi tukutane kesho, kesho njoo tukutane. Kaja na kitabu chake na adhana yake, alipewa vitabu, ashangaa. Tupo eh? Anaonyeshwa ikama zile, anatoa. Sasa mimi nilikuwa sizijui au sijui. Sasa ukaenda sana usome. Alafu unafanya jeuri kwamba umeona mtu kafanya kitu sicho, basi unakwenda kufanya jeuri pale pale mbele za watu. Si basi ungesubiri baadaye ukamwita pembeni, kwa shehe, mbona wewe unkimu kama sijaiona hapo, ukamuuliza akakuonyesha. Unakurupuka tu haraka haraka pale pale unapinga. Unamuonyeshea nini wakati kumbe yeye keshapitia hizo adhana, keshazijua zote na ushahidi wake. We una yako moja ulioizoea, wala pengine hujaisoma, unaizoea tokea babu yako yaaziniwa msikitini, hiyo ya kukumuta mkeka hiyo ndio unayoijua wewe.